Mheshimiwa Waziri wa Mazingira, yeye ni mdau mkubwa wa mazingira. Hatuweza kumpeleka maeneo yote ili aweze kuona mradi ukoje na unaendeleaje, lakini pia aweze kuona picha nzima ya pori letu na mazingira yake.
Na baada ya mradi hapa haya maji yatakuwa yanaenda kasi zaidi kuliko.
Lakini itategemea sasa kiwango kitakachokuwa kinafunguliwa, kitakuwa released.
Madhumuni ya ziara hii kwa kweli ni kuja kukagua maendeleo ya mradi na kulikuwa na masuala mahususi ya kimazingira yaliyopaswa kuzingatiwa katika utekelezaji wa mradi huu. Kwa hiyo tumekuja kutazama na kuhakikisha kwamba mambo yale yamezingatiwa. Pia tumekuja kufungua ofisi ya NEMC, Baraza la Taifa la Uhifadhi na Usimamizi wa Mazingira. Kutokana na umuhimu wa masuala ya mazingira katika mradi huu, tumeonelea ni muhimu NEMC ikawa na ofisi hapa ya kanda maalum ili kusimamia kwa ukaribu masuala ya mazingira.
Tulichokiona pamoja na Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais, Mbunge January Makamba, ni kwamba mradi kwa kweli unaendelea vizuri. Tumeona uchorongaji wa miamba, tumeona maandalizi mbalimbali ya kuvuka mto yakiwa yanafanyika.
Ni muhimu ili mradi huu uwe endelevu, maji yapatikane kwa wingi yatakayojaza bwawa, na kupatikana kwa maji kunategemea hifadhi ya mazingira kwenye eneo la catchment, maeneo ya juu mbali ambapo mto Rufiji unaanzia, Njombe, Iringa, Mbeya na kwingineko, hasa mto Kilombero, mto Luwegu na mto Ruaha Mkuu. Hiyo mito mitatu inachangia kwa sehemu kubwa maji katika mto Rufiji ambayo yanakuja kutengeneza huu mradi na kujaza bwawa kwa ajili ya huu mradi. Sisi watu wa mazingira tunaosimamia hifadhi ya mazingira, wajibu wetu ni kuwezesha miradi mikubwa ya kitaifa kama hivi na kuhakikisha kwamba inazingatia hifadhi ya mazingira katika utekelezaji wake.